All right, hello there and good afternoon. This is Business Today right here on KTN News, coming to you live on this 21st day of February 2024. My name is Kelvin Nyakundi. Now today we have a lot lined up for you. We'll be having a conversation about education financing. We'll be looking at how Africa finances its education. We'll also just move a little closer to home, where, of course, Kenya is financing its education. We'll also be trying to look at some of the areas that can be used in order to fund our education. We'll be speaking to Evelyn Mwendo, who is from Tax Justice Africa, which is an institution that mobilizes African citizens to challenge public institutions to also help influence change policy. Later on in the show, we'll be speaking to Engineer Fred Mbangi, who will be speaking to us about the fuel levy. The levy has been increased. We'll just be delving deeper into this. We'll also focus on affordable housing, which passed yesterday in Parliament. It's also being discussed today, and later on it will be sent, if it's passed, it will be sent over to the Senate. So we'll be looking at these critical issues. But before we get to all that, let us look at what we have today. Now, Kiambu County is set to benefit with a total of 26 markets, 22 small markets worth 50 million each, and 4 big markets worth 400 million each. Now, speaking in Tinganga, in Kiambaa, MP Njuguna Kawanjiku noted that the national government is creating job opportunities and a conducive environment for traders through the construction of the markets. Now, the traders in Kiambu have supported the move, noting that it will relieve them the burden of renting new stalls for storage, as well as recovering their losses that occurred in open market.
Tulikuwa tumekuja tuhakikisha tumeanzisha hii mradi ya kujenga soko ambayo rais ametupatia shilingi milioni 50 za kujenga, na hii soko ni maridadi, maana watu ambao wamekuwa wakichomeka ni hawa wale watu tumekuwa tukiita mama boga, maana hao ndio watakuwa wanauzia katika hii soko.
Kwa itachukua kama miezi 6 kumalizika, na itakuwa kwamba tumekaa na chairman wa soko, tumekaa na yeye pamoja na watu yake, komiti yake, tukasema wale ambao walikuwa kwa hii soko hawa ndio watarudi pale.
Mi nauza nyanya, sukuma, cabbage, hizo vitu zinaharibika haraka haraka. So jua ikikuja, tuna vitu zetu zinaharibika. Alafu kitu ingine, nikiwa na hizo vitu zangu lazima nitafute store ya kurent ili nipate mahali pa kuweka vitu zangu.
Nitajivunia sana kwa sababu ya kujengewa hii soko, maana hapo mbeleni tulikuwa na shida sana, lakini sababu hii soko yetu imejengwa sasa, tutajivunia na tunakuwa na.
Now, over 500 traders in Rongo town are counting